Bana, unakumbuka kuna hii hapa style moja hivi ambayo MC Pilipili anapendelea sana. Ukiangalia video za harusi mbalimbali ambazo MC Pilipili alikuwa MC pale, utaona kuna hii hapa style alikuwa anacheza fulani hivi alafu anainama chini na kama hizo. Basi style hii ilikuwa ni style pendwa kabisa ya MC Pilipili hadi kuna muda watazamaji na mashabiki wa MC Pilipili wakaanza kumshauri kwamba hii hapa style bana ibadilishe kwa sababu umezoea sana sasa hivi na imepoteza ladha tena. Lakini ile ni namna tu ambayo ilikuwa inampa ucheshi MC Pilipili, na kikweli kuna baadhi ya watu walipenda kumuona MC Pilipili akiwa na vibe kama ile na vitu kama hivyo. Sasa ile damu ya MC Pilipili, jinsi ambavyo alikuwa na vibe, jinsi ambavyo alikuwa ni mcheshi mara kwa mara, ile damu imehamia kwa mtoto wake. Of course kuna hii hapa video inamuonesha binti huyu wa MC Pilipili. Utaona vizuri kabisa mtoto huyu atulii, anapenda kucheza, na watu wengi wanasema ukitazama hii hapa video unamuona kabisa MC Pilipili namna ambavyo mtoto huyu ana ucheshi, namna ambavyo mtoto huyu anapendelea kucheza na vitu kama hivyo. Ni kama unamuona MC Pilipili namna ambavyo ameishi na watu, namna ambavyo mara nyingi sana ukimuona anacheza, anacheka na tabasamu. Hayo ndo yalikuwa maisha ya MC Pilipili. Hivyo Watanzania wanamwombea mtoto huyu aweze kuwa chanzo cha tabasamu kwa watu, jinsi ilivyokuwa kwa baba yake mzazi. Baba yake alikuwa ni chanzo cha tabasamu kwa watu wengi sana, na ndio maana sasa hivi Watanzania wanasema mtoto huyu itabidi aendeleze ili siku moja aweze kuwa chanzo cha furaha kwa watu wa jamii ambayo inamzunguka. Bana, nikushukuru sana mtangazaji anaitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Tazama hiyo video na utaniambia unaona nini kwa mtoto huyu wa MC Pilipili. Nikushukuru sana.